Unaona sasa, kwa jina la Yesu hapa leo Yesu atakuwepo. Miujiza na ishara na maajabu itafanyika hapa. Watu wote njooni, Yesu yupo hapa. Yesu anasema msikubali. Wakiwaambia Yesu yuko jangwani, msifanyeje?
Msisadiki.
Msisadiki, msikubali. Kwa hiyo Yesu simulizi anatuonya manabii walioko sasa tuwachunguze kwa matunda yao, tutawagundua kwa matunda yao. Manabii hao watatoa ishara kubwa na maajabu, yamkini kuwapoteza hata walio wateule. Yesu alishatuonya na unabii Muhammad aliushakamilisha. Sasa ndio maana unakuta manabii wanaokuja sasa, bwana simulizi, hawapo tena katika mambo ya Mungu, wapo katika mambo ya miujiza na maajabu wanayoyapenda watu. Sasa kwa tekniki hiyo sasa ndo wanazuka kiboko ya mchawi. Sikashaona?
Ndio.
Anakuja nabii, wanazuka manabii feki. Sasa kila mtu ili apate wafuasi anajitangaza yeye nabii, kila mtu hivi anajitangaza nabii. Manafikia mahala sasa manabii wanaacha mambo ya maana, anatabiri mpira. Nimeoteshwa mimi, wewe una hiki, una hiki. Msoma Kumbukumbu la Taurati 13:1.
Kumbukumbu la Torati 13:1. Sawa. Torati 13 anasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto.
Umeona maneno? Tulia kidogo.
Okay.
Umesikia Biblia?
Ndio.
Kukizuka.
Katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto
Taji wa ndoto. Kuna watu watazuka kwa nabii.
akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo, wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
Ndio. Ndio. Unaona? Atazuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto, atakuja kutakaza Mungu mwingine asiyekuwa Mungu wa kweli. Kwa hiyo watu sasa hapa wakamuacha Mungu aliyemtuma Yesu, wakafika mahala wakamtangaza nani sasa? Yesu kuwa Mungu mwenyewe.
Okay.
Kuna falsafa kubwa hapo.
Okay.
Na manabii wote wanaokuja sasa wanaojitangaza manabii, wao wanakuja na sera Yesu ndiyo nani? Ndiyo Mungu. Kwa nini anatangaza Yesu ndiyo Mungu? Akitangaza Yesu ndiyo Mungu, yeye atajipa nafasi kuwa ndio nabii wa nani sasa? Wa Yesu.
Okay.
Akisema Yesu sio Mungu tutajaji. Kama Yesu sio Mungu atakuwa nabii wa Mungu. Wewe unaupataje wa unabii wa Mungu? Je, unafunuliwa? Jibu, hufunuliwi. Kwa hiyo inakuwaje sasa? Kwa hiyo anatangaza Yesu Mungu, alafu yeye anajipa ule unabii. Ndio Mungu anasema akizuka nabii au muotaji wa ndoto. Endelea hapo, nenda kwenye 13.
Mstari wa 13.
Twende kwenye 13. Kuna faida kidogo tutapata.
Kumetoka katikati yako mabaradhuli kadhaa wa kadha.
Hapana, anza ulisoma 13:1, nenda kwenye hiyo hiyo moja, endelea mbele.
Ndiyo.
Kuna jambo kidogo nalitaka hapo.
Mstari wa 4 anasema, tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye.
Aha.
Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu, aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana.
Aha. Wando sawa. Aha. Mungu wenu. Hiyo inatosha. Anatakiwa uwawe yule nabii. Kwa nini? Kwa sababu anazidi kuwapotosha watu, anazidi kuwadanganya watu. Nabii anapotoa utabiri kwamba kaoteshwa na Mungu, kwamba jinsi alivyooteshwa yeye, kwamba anamwambia Mungu atabiri mpira na timu fulani itashinda, miujiza na ishara zitatokea hapo. Huyu ni muongo. Sasa unabii unakujaje bwana simulizi?
Ngoja kwanza hapo. Lakini hawa watu wanatabiri labda timu fulani itashinda, nani? Kweli ile timu inashinda?
Nikuulize swali.
Ndio.
Timu inatakiwa katika mpira mnaocheza, timu mbili si zinacheza?
Ndio. Ndio.
Mfano fainali, timu moja lazima ifungwe, lazima moja ifanyeje?
Ndio. Ishinde.
Mi nabii na wewe nabii.
Mimi natabiri Simba inashinda, wewe unatabiri Yanga?
Inashinda.
Kuna mmoja wetu atakosea.
Kuna mmoja atakosa, mmoja atapata.
Sasa si psychology tu unasoma ya watu ilivyo. Kwamba mimi nacheza kamari. Kwamba wewe simulizi umesema Simba itashinda, mimi natabiri Yanga itashinda. Sasa inawezekana mimi ndo Yanga ndo imefanyaje? Imeshinda. Wewe na maana wewe sio nabii sasa, muongo. Kwa hiyo huu ni mchezo tu unaochezwa. Kwani si kuna mtu katabiri kasema Simba itachukua sio hiyo shirikisho. Tena na anajiita nabii imechukua. Kwa hiyo wale ni mchezo tu ambao wewe mimi naangalia wewe kinyume. Kwa sababu hapa mmoja lazima ishinde. Kwa hiyo inawezekana ile inayotabiri mimi ndio ikafanyaje? Sio kwamba nina maono ya kuona kwamba itashinda, ni mchezo tu unachezeka. Simulizi umesema Yanga, mimi nitaenda kinyume na wewe nitasema Simba. Kumbe inawezekana siku ile Simba ikashinda, mimi ndo nikanyanyuka, nikasema mimi ndo nimetabiri.
Wewe ndo unasema wewe ndo nabii.
Unasema mimi ndo nabii na nimetabiri, kumbe
Maana yake inakuwa inaelekana na sawa na kubeti basi.
ni sawa sawa na kubeti au sawa sawa na kamari, ndio hivyo hivyo kwamba unaabikiza namna itakavyokuwa.
Inawezekana inatokea kweli mtu anakula mkeka na sio nabii.
Inakula kula mkeka kweli na sio nabii.
Okay.
Sio nabii. Kwani mimi mara ngapi hapa nakaa na vijana, kwa mfano ile mechi waliocheza na Berkane Simba kule.
Ndiyo.
Kuna kijana kapita hapo, Sheikh Shafi mechi vipi? Nikamwambia Simba wanakufa si chini ya 2. Lakini nasema kimasiala tu.
Okay. Sio nabii.
Yaani sio nabii wala sitabiri. Yaani namtania, mbona mnakufa bwana si chini ya 2? Mbona kaja kunifuata?
Kweli ulitabiri sahihi.
Akamwambia mimi sijatabiri. Mimi nimejisemea tu yale maneno, maskini ya Mungu. Sijatabiri chochote. Kwa hiyo ndio inakuwa namna hiyo. Sasa unabii unakuwaje?
Okay.
Ili kumjua huyu ni nabii, vigezo nini sasa? Soma Hesabu 12:6.
Hesabu 12:6. Hesabu 12 mstari wa 6.
12:6. Mstari wa 6.
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Mbona maneno eh? Akiwapo nabii katikati yenu, mimi Bwana nitajifunua naye kwake katika maono, au nitasema naye katika ndoto.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Ndiyo.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo.
Si kwa Musa. Musa yeye ni mwaminifu katika nyumba ya Israeli yote. Kwa Musa nitasema naye mdomo kwa mdomo. Hayo ndiyo maneno ya Mungu anayoyasema. Atatoa maono kwake, atajifunua kwake, au atasema naye katika ndoto. Mungu atazungumza na nabii kwa mfano huo. Na unabii huu sasa unasemewa wakati wa Musa. Huyo ni Musa. Sawa? Musa huyo. Musa anatabiri hapo, anatabiri ujio wa Bwana Yesu,
Okay.
ambao Yesu ndio alifunuliwa na Mungu kupitia malaika Gabrieli.
Okay.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Ndicho kinachotokea hapo, sio kwa manabii hao waliokuja baada ya Yesu. Hawa manabii waliokuja baada ya Yesu ni manabii ambao kama wanataka cheo hiko ni manabii wa lugha. Sio kwamba na wao wanachukua ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Hakuna unabii huo. Kwa hiyo shida hawa tuliokuwa nao, na wao wanasema wanaongea na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Ndio shida iliyokuwepo.
Ndio wanasema kabisa kwamba nilikaa au nililala, Mungu kaja.
Umeona sasa? Sasa Mungu anakujaje? Wewe unamuonaje Mungu?
Okay.
M5:37 Yohana.
Okay. 5:37 Yohana.
Yohana.
Sawa. Anasema hivi 37, naye Baba aliyenituma amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Wanaongeaje na Mungu kama Yesu kashasema hivi?
Okay.
Sauti ya Mungu haijasikika wala sura yake haijaonekana. Wao wanaongea na Mungu kwa vipi sasa? Na ndiyo maana hata hao mitume kina Yesu walikuwa wanatumiwa malaika nani? Gabrieli. Sio kwamba wao wana nafasi ya kuongea na Mungu uso kwa uso au kuongea na Mungu mdomo kwa mdomo, hapana. Sio, umeelewa? Kwa hiyo bwana simulizi wa manabii ni maana, ndio maana hawasalimiani. Kila mtu anatafuta ishara ya tumbo lake atakulaje basi. Na ndio maana ukienda mtu anakuambia mimi sichagui dini hapa. Mwingine kajitangaza kabisa, mimi hapa hakuna ibada, hapa maombi tu. Sio kuja kufanya ibada, hapa ni maombi. Sasa kila mtu anatafuta tekniki yake, namna gani maisha yake yatamuendea. Ndio tu bwana simulizi unaotumika, hao ni manabii feki Ambao Yesu alishawasema katika Mathayo 24:24, na watu wakatuonya kwamba tusisadiki wala tusikubali, lakini watu ndio wanapokimbilia. Kwa nini? Kwa sababu watawapoteza walioyamkini hata walio wateule. Kwa hiyo simulizi, sometimes unaweza kuwa wewe uko vizuri, lakini ukasikia unatekwa na wale mabwana. Unatekaje? Mtu pale anakuja anasema, bwana mimi nilikuwa hivi, nimefanywa ishara hivi, mambo yangu yamenyoka. Akili sasa inaanza kukutoka, nikienda pale kumbe nitanyoshewa mambo yangu. Sasa kumbe ni psychology. Mtu anakusanya watu 20,000, anamwambia miezi mitatu kuna watu 10 watanunua magari. Hivi watu 20,000 miezi mitatu hakuna watu Mungu kawapangia 10 kununua magari pale.
Lazima wapangie.
Kwa hiyo unacheza na saikolojia yao tu basi, hakuna cha.
Kuna aina ya unabii na uona kwenye Biblia watu walivyokuwa wanatabiri, nikiangalia na unabii wetu. Unabii ule ulikuwa unakutabiria, kwa mfano nakutabiria Sheikh Shafi, nakutabiria wewe kabisa hivi na hivi. Siwezi nikasema labda bwana napaona hapa Temeke kuna bwana mmoja atafanya hivi na hivi au kitatokea nini. Ilikuwa ni mtu anatajwa kabisa, wewe fulani itatokea hivi. Sasa siku hii nimekuwa nikiona, naiona Tanzania ikilia sana, naiona kilio katikati yetu, naona watu wengi sana wakilia. Hivi ndio imekuwa ikitabiriwa kwa staili hii.
Psychology unacheza nayo sasa. Wale matabibi wa kipindi kile si walikuwa wanachukua ufunuo kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anawaambia hapo kuna kitu fulani kitatokea, na kweli kile kitu kinatokea. Manabii wa sasa wanacheza na akili za watu, ndio wanachocheza nacho, kwamba naona hapa Temeke kuna mtu mmoja atakuja kufanikiwa. Sasa hii Temeke tunakaa watu karibia milioni nzima. Kwa hiyo mtu akija kufanikiwa anasema unaona unabii ambao mimi niliutabiri ule.
Okay.
Umenipata bwana Simulizi?
Ndio.
Kwa hiyo ni kucheza tuna saikolojia za watu, hakuna chochote cha maana, ni kucheza nao tu.
Nikichukua mfano hapa wa Isaya 1:1 anasema haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyeyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia wa Yothamu na Ahazi na Hezekia na wafalme wa Yuda. Ye anawataja kabisa moja kwa moja, fulani fulani fulani.
Majina kabisa, huyu atafanya hivi. Na sasa ili wewe tujue utabiri wako wa kweli, kwa maana tuhakikishia, niambie Sheikh Shafi, baada ya miezi miwili wewe utapakilenji nje. Unajua kabisa huyu kweli, huyu mbona anatabiri vitu vinatokea. Lakini kuja kuniambia bwana hapa Temeke hapa kuna mtu baada ya miezi miwili atanunua gari. Huo sio utabiri, huo ni mchezo tu ambao unacheza, akili tu unaitumia kufanya kitu fulani, kwa sababu wewe unaamini pale kuna mtu atanunua tu. Na mimi ndo naambia nitanunua, ndo nimetabiri mimi. Hakuna bwana simulizi kwa kitu kabisa kabisa kuna. Kwa hiyo bwana hawa Ukristo unachezewa simulizi. Ukristo unachezewa sana sana sana. Na unachezewa kwa sababu Ukristo hauna mifumo kamili ya uendeshaji wa ibada. Iko kitu simulizi, kubali kukataa. Yaani Ukristo hauna mifumo kamili ya uendeshaji wa ibada. Yaani wameshindwa kugundua katika Biblia Mungu anachotaka afanyiwe ibada afanyiwe vipi. Hiyo ndio shida. Na ndio maana hukuti kukemeana wale kwamba we unakosea, we unakosea, we unakosea. Kwa nini? Mfumo wenyewe wa kwenye Biblia wa ibada hawaujui.
Kwa sababu ukimwambia nakosea atakuuliza, kwa hiyo Mungu kwenye Biblia akasema nisali vipi, nifanye vipi ibada?
Yes, umeona sasa? Tofauti na Uislamu. Sisi Uislamu mfumo upo. Kwa hiyo tukiona msikiti unaswali vile unavyotaka wao, tunawauliza bwana, kitabu hiki hapa hiki, huu mfumo wao umeupata wapi kwenye kitabu chetu? Umeelewa? Atatutolea kwa mfano, soma 24:36 Qur'an.
24:36.
Qur'ani
Sawa. 24.
36 Qur'ani.
Sawa.
Kuna kitu kidogo tutajifunza katika Qur'ani.
36
24:36 Qur'ani.
anasema na Firauni akasema.
Hiyo 24:36.
Okay. Mbona imeruka sana?
24:36 Qur'ani. Kuna kitu kidogo tutajifunza ndani yake.
Okay, sawa.
Sasa Uislamu una mfumo wa ibadati zake unazozifanya, tofauti na Ukristo. Ukristo hauna mfumo wa ibada. Yaani kila Mkristo anafikiria yeye mchungaji kwamba ibada ataiendesha kwa mfumo gani. Sasa hilo ndio tatizo kubwa sana kwenye Ukristo.
36 anasema waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha.
Inatosha. Umeelewa hiyo?
Okay.
Tufanyeje?
Waonekane Kwa kusali nyakati tano.
Umeona tunaswali kumbe kwa siku mara ngapi?
Tano.
Tayari tunajua sisi. Tuna asubuhi, tuna dhuhuri, tuna alasiri, tuna magharibi, tuna isha.
Na humo litajwa jina lake.
Umeona sasa? Kwa hiyo mfumo wa ibada ule tunautambua kwamba saizi alfajiri tunatakiwa tukaswali. Tunaswali vipi? Tumeelekezwa. Utaswali 1, 2, 3, 4 ndio swala yenyewe. Kwa hiyo mimi najua, wewe unajua, yule anajua, kila mtu anajua namna ibada zinavyofanywa. Hata akitokea mtu akija kutufanyisha ibada anavyojua yeye, hatutokubaliana naye kwa sababu hiki kipo. Tofauti na Ukristo, bwana simulizi.